Naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti wa kamati ya maandalizi Mchungaji Alex Mapanga, analo neno la kutuambia jioni hii ya leo. Naomba tuunganishe mikono yetu, tupige makofi kwa ajili ya mwenyekiti tafadhali.
Hey, my God is good, oh. My God is good, oh. Everything a double, double, oh. Double, double. Everything a double, double, oh.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Wanandoa, sijasikia sauti yenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tupungiane mkono hivi wanandoa. Wow. Nzuri sana, si ndio? Amen. Basi kwa heshima kubwa na mbele za Mungu nimkaribishe Askofu mbeba maono Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare ili aweze kuja kutufungulia sherehe yetu kwa maombi. Naomba tusimame tupige makofi anapokuja mbeba maono askofu wetu. Naomba piga makofi ukishangilia kwa nguvu.
Double, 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 double.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha rasmi mahali hapa Ubungo Plaza kwa ajili ya sherehe ya kuwapongeza wanandoa. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ni siku maalum ambayo tumeitenga kuwa sherehe ya wanandoa. Wanandoa ambao wameishi pamoja miaka 5, miaka 10, miaka 30, mpaka 40, mpaka zaidi, wanahitaji pongezi. Kuishi na mtu kwa miaka yote hii hakika ni mkono wa Bwana. Peke yako hutaweza, ni Bwana kakuwezesha. Kwa hivyo hongera sana. Lakini pia nachukua nafasi hii kwa niaba ya wakina mama kuwashukuru wakina baba wote kwa ajili ya kuweza kutuchagua, kwa maana hakika wanawake ni wengi na dunia inasema wanawake ni wengi kuliko wanaume, lakini baba huyu akaweza kukuchagua wewe, si ndio? Kwa hivyo tunasema wakina baba, asanteni sana kwa kutuona, kwa kutuchagua, kwa kutuoa na hata kuishi na nyinyi. Baba huyu tangu amekuoa umekuwa ukiomba hela, pengine kwa kunong'oneza, naomba hela, pengine kwa kuandika kinoti, pengine kwa kumwambia waziwazi, lakini amekuwa akitunza familia miaka yote bila kuchoka. Hakika na wakina baba hawa wanahitaji pongezi kwa kutujali na kwa kututunza. Tuwapigie makofi. Asanteni sana wakina baba. Pia nichukue nafasi hii kwa niaba ya wakina baba niwashukuru wakina mama kwa kazi nzuri wanayoifanya, ya kwamba hakika kila siku wanapika, kila siku kama chai, kama chakula cha mchana, cha jioni. Wakiosha masufuria yanaweza kufika hata Kenya. Kwa kweli wanawake hawa wamepika. Ni lazima tuwashukuru wakina mama, asante kwa mapishi mazuri, kwa kutunza watoto na kutunza nyumba. Asanteni sana. Lakini pia niwashukuru wakina mama kwa niaba ya wakina baba, jamani, kwa kazi nzuri wanayoifanya. Mmefua nguo, hakika mmepiga pasi, wakina baba wanaonekana vizuri, watoto wetu wanakuwa wasafi kwa sababu yenu. Wakina mama ni madobi wazuri. Ninaomba pia tuwapigie makofi wakina mama kwa kazi nzuri walioifanya. Nguo zao kama zingeanikwa, nafikiri kamba ingefika Nairobi au Uganda, kwa sababu wamefanya kazi nzuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Leo ni siku ya kupongezana na kutiana moyo. Ninaomba basi mama, fungua masikio na baba, fungua masikio yako. Leo kwa siku moja tu tumesema angalau tukae pamoja, tutiane moyo, tuweze tena kukumbushana mambo ya zamani. Ni vizuri sana kukaa pamoja. Mungu awabariki. Bwana Yesu apewe sifa.